Alikuwa na miaka 60 alipohukumiwa kutumikia kifungo cha miaka 60 jela, na hata hivyo alilazimika kukata rufaa kupinga uamuzi huo wa mahakama. Baadaye Mahakama Kuu Kanda ya Moshi ilimpunguzia adhabu baada ya kushinda katika kesi hiyo, lakini hata hivyo ilimpunguzia adhabu kutoka miaka 60 na kufikia miaka 30 jela. Hata hivyo, Tumaini hakuridhika bado na uamuzi huo na alilazimika tena kukata rufaa katika Mahakama ya Rufani Tanzania, na ambayo sasa hivi leo imemwachia huru baada ya kuridhika na hoja ambazo aliziwasilisha katika mahakama hiyo. Akiwa anaendelea kutumikia kifungo cha miaka 30 jela, binti ambaye anadaiwa kubakwa katika kesi hiyo na hatimaye kupewa ujauzito ambaye anaitwa Maria Amos Sanga alijitokeza mbele ya waandishi wa habari na kudai kuwa alitoa ushahidi wa uongo dhidi ya Tumaini ikiwa ni shinikizo kutoka kwa wazazi wake. Hukumu ambayo imemwachia huru Tumaini Frank Mfinanga imetolewa hivi leo na jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Winfrida Korosso na ambayo imetolewa hapa katika mahakama kwa njia ya mtandao. Baada ya uamuzi huo, nimezungumza na baba mzazi wa Tumaini, naye amekuwa na haya ya kusema.
Imeonekana kuwa hana hatia kwa sababu alifanya kutengenezewa kesi na mahakama imeangalia haki, ikaona kesi iliyomhukumu hakutendewa haki. Na furaha sana leo kuwa huru kwa kijana wangu. Nashukuru sana, yani sina la kusema juu ya hilo. Nimeamini kweli Mungu ni mkubwa, hata unapopita kwenye mapito magumu, mtegemee Mungu, Mungu ataonyesha njia.
Mzazi huyo wa Tumaini anaendelea kusema anatafakari namna ya kumsaidia kijana wake ili aanze upya maisha uraiani.
Ningependa arudi shule, lakini kwa hapo alipo sasa hivi atakapotoka tutaka kama familia tushauriane kwa tufanyeje. Lakini ningetamani aendeleze elimu yake kwa maana alikuwa na kiu ya kusoma.
Taratibu za kisheria zinaanza kufanyika hivi leo sasa kumwezesha Tumaini kuondoka katika magereza ya Karanga, hatimaye aingie uraiani na kuendelea na shughuli zake. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Azam TV, burudani kwa wote.